Na mtazamaji wa ikMziki TV, tukiwa bado katika maeneo haya, tumefika Sabasaba kubwa zaidi kuzungumza na wadau mbalimbali ambao wanafanya biashara zao mbalimbali, na tumefika katika eneo ambalo ni zuri zaidi la mali asili. Tunaona watu wakitengeneza vitu vya asili zaidi. Mbele yangu ninaye mama yangu huyo ambaye toka kule Msomera, kubwa zaidi atuelezee ametoka wapi na amefika hapo kwa ajili kitu gani, na atuelezee yeye anafanya biashara gani katika eneo hili hapa. Habari yako mama?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ruth Laltaika.
Umetoka wapi na umefika hapa kwa ajili ya kuonyesha kitu gani?
Nimetoka Msomera wilayani Handeni. Nimekuja hapa kwenye maonyesho ya Sabasaba kushiriki kama mjasiriamali. Na hapa mnaona bidhaa zangu. Nilikuwa mshiriki toka nilipokuwa Ngorongoro. Na baada ya kuhamishwa kuhama kwenda Msomera, niliendelea na shughuli zangu. Kwa hiyo hakuna chochote kilichoharibika kutoka kwangu Ngorongoro na kwenda zangu Msomera Handeni. Bado shughuli zangu za ujasiriamali bado zinaendelea. Kwa hiyo niko hapa Sabasaba naendeleza shughuli zangu za ujasiriamali.
Na kuna watu ukisema mara bado kuhamishwa kutoka Ngorongoro kwenda Msomera, watu wanasema hakuna kinachoendelea, kumbe bado mnaendelea.
Hakuna kilicho, yani hakuna kilichopungua. Nilipokuwa Ngorongoro nilikuwa nakuja kwenye maonyesho ya Sabasaba. Na sasa hivi niko Msomera Handeni, ndio kama hivyo unavyoona. Niko naendelea na shughuli zangu kama kawaida. Kwa hiyo hakuna kilichoharibika, kila kitu kiko kama kawaida.
Na kwenye masoko mbalimbali huwa unakwenda pia kuonyesha, pengine Zanzibar, unaweza kaenda Iringa, Bukoba, Dodoma, ushakwenda sehemu mbalimbali?
Na mpango huo. Baadaye na mpango huo.
Na una vitu ambavyo ni vya asili kabisa vya Kimasai hivi, tumeona kuna hizo ambazo umetengeneza twiga, halikadhalika pia kitu kizuri sana hiki. Umetumia muda gani sasa kutengeneza kama hiki?
Vitu kama hivi, kwa vile nafanya huko, nafanya shughuli zingine, naweza nikatengeneza hiki kwa siku mbili. Kwa maana kama unavyoona hapa viko vingi vingi tu, naweza kunafanya kama kwa siku mbili. Hapa natumia vitu mbalimbali mpaka kinatokea ua kama hili.
Na ili hii twiga huwa una mchoro mwenyewe au unapeleka sehemu na design?
Kuna madesigner wa hii, kwa hiyo mimi nanunua hii, natengeneza kabrasha langu kule, navalisha hichi kitambaa, alafu nashonea hizi shanga, tayari
Kitu kizuri.
inatokea kitu kizuri.
Okay, pengine sasa tangu umeanza, tangu umefika hapa katika maonyesho ya Sabasaba, biashara iko vipi na wadau wanaendelea kufika katika sehemu hii kuona?
Wanafika sana, alafu kama kina mama walilipenda sana. Kwa mfano hii ambayo
Okay. Ina jina zuri zaidi, wanawake ni jeshi kubwa.
wanawake ni jeshi kubwa.
Okay, wanawake ni jeshi.
Wamenunua sana hivi.
Mtazamaji wa ikMziki, kama unavyoonyesha Bi Mkubwa akionyesha wanawake ni jeshi kubwa, wanapiga harakati zao kama kawaida. Kweli ni jeshi kubwa, yeye pia ni mama lakini bado anaendelea kupambana na harakati. Vipi hii nguo kama hii inauzwa shilingi ngapi kwa hapa?
Kwa hapa ikiwa hivi mimi nanunua hii 12,000, alafu nikishaitengeneza namna hii tayari nauza 20,000. Kwa sababu ndio kazi za mjasiriamali, unanunua kitu unakitengeneza kinakuwa kingine, basi kwa hiyo thamani yake inaongezeka. Ndio.
Pengine wito wako sasa ni upi kwa viongozi mbalimbali kuhusiana na harakati hizi ambazo wakisema wakina wamehamishwa Ngorongoro, hakuna kinachoendelea? Wito wako ni upi kwa viongozi kuhusiana na hiki ambacho nyinyi mkifanya?
Ninachokisema ni kwamba kwa kweli hakuna tofauti yoyote. Ni mazingira tu kwamba umetoka mahali kwenda mahali, hakuna huduma yoyote ambayo haiendelei, kwa sababu shughuli zetu bado tunaziendeleza kama kawaida. Nafasi zetu zote zipo za kuja kama hizi. Nilikuwa natoka Ngorongoro nakuja, nina banda langu, sasa nimetoka Msomera, nimelipia banda langu, kazi inaendelea kwa kweli. Kwa hiyo hakuna tofauti yoyote.
Unaweza kutuambia sasa population hii ni mara ngapi unafika hapa?
Nina uzoefu, nilipokuwa Ngorongoro nilikuwa nakuja kila mara.
Mara naingia kwenye mabanda ya Sido, lakini toka nimehamia Msomera hii sasa ni mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo natumaini tutaendelea na shughuli hii kwa sababu hakuna chochote ambacho kimekuwa tofauti, shughuli zetu zote zinaendelea kama kawaida. Ndio.
Wateja wanakuja kama kawaida na tunategemea wataongezeka zaidi kile jinsi tunavyozidi kuendelea kufanya biashara.
Kabisa, yani wanapenda hivi vitu vya asili, haswa kama hivi picha hizi zinakwenda sana kwa sababu moja kwa moja inapendeza.
Sahihi.
Inapendeza kutoka, unaona kama, kwa mfano kama hapa kulikuwa na maua. Haya ni maua natengeneza tu mimi mwenyewe.
Okay.
Unachukua chupa tu, hii ni ya chupa ya soda, unaweka shanga zako.
Okay. Ndio.
Baada ya hapo chupa ya Coca-Cola hii, lakini nimetengeneza, nikatengeneza ua langu hili, nikiweka hivi tayari hili ni ua. Kwa hiyo inapendeza. Kwa hiyo wateja wangu wananunua sana sana sana.
Haya yalikuwa mangapi na sasa hivi yamebaki mangapi?
Yalikuwa mengi hapa, yalikuwa kama saizi hii yalikuwa matano na yote yameondoka.
Na unawaambiaje sasa wakina mama wenzio kama nyinyi mliosema wanawake ni jeshi kubwa, unawaambiaje wale kina mama ambao wao bado hawajajitambua kwamba wao ni jeshi kubwa, nini wafanye ili kuweza kujiingiza katika biashara ndogo ndogo?
Kwa hiyo yani nawashauri kabisa kina mama wenzangu kwamba kwa kweli bado hawajachelewa. Mwanamke ni jeshi kubwa na kila kitu kina thamani yake. Kazi yoyote anayeweza kuifanya kwa mkono wake afanye kwa sababu ina thamani, na ndipo tunapoambiwa ukimwendeleza mwanamke inakuwa umeendeleza jamii nzima. Kwa hiyo mimi hapa kama mwanamke mmoja naweza kuwa kielelezo cha wanawake wengine hata zaidi ya 100. Kwa hiyo naambia wanawake, sisi ni jeshi kubwa, wala sio kwamba tunakejeliwa, ni kweli sisi ni jeshi kubwa kama mnavyoona shughuli zetu tunazozifanya.
Unaona umekuja peke yako tu, pengine watoto wajukuu hujaweza kuwafundisha kazi kama hizi ili nao wao wanafuata nyayo za mama au bibi.
Wamefuata kwa sababu wapo walioko kule kwenye mabanda ya hifadhi ya Ngorongoro ambao wao bado hawajahama, wako kule, lakini ni matunda yangu. Nilianza kuwaonyesha kwamba lazima na sisi tuungane na wenzetu wajasiriamali, tutengeneze vitu vyetu vya asili na vyenyewe vitakuwa kama hivyo. Kwa hiyo wameitikia wito huo na sasa hivi wanaendelea. Ndio. Kwa hiyo nimefundisha wengi, wengi sasa hivi wanafanya kazi hizi.
Tunaona una mikeka, una kila kitu hapo ya asili yote na nguo kule pia za asili zaidi. Pengine unachukua muda gani sasa kutengeneza vitu kama hivyo?
Hapa sasa sisi tunakaa kama timu. Kwa hiyo mimi ninapokuwa na hivi vya kwangu vya asili na mwenzangu huyu naye anakuwa na vya kwake. Kwa hiyo tunawekwa pamoja, hii inajenga uhusiano, inajenga upendo, kwa sababu huyu aliyotoka ametoka Mtwara. Mimi nimetoka Msomera Handeni, lakini tayari tumeshakuwa kama ndugu. Kwa hiyo hii inasaidia watu kujenga uhusiano. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu tunavyovipenda Sabasaba kwa sababu inawaleta watu kwa pamoja. Ndio.
Mimi nakushukuru sana mama.
Ndio, asante.
Na mtazamaji wa ikMziki TV, kama ulivyoshuhudia, huyo ni mama ambaye ametoka Msomero na kufika hapa kwa ajili ya kuonyesha kile ambacho kiendelea. Zaidi na zaidi ni kuonyesha biashara zile za asili. Kama unavyoona amedesign vitu vingi zaidi, ni kutuonyesha sisi kwamba watu ambao wanapenda vitu vya asili hapa viko zaidi. Ua ambalo amedesign liko zuri zaidi, lakini pia kuna wanyama mbalimbali ambao kama unavyoona twiga, kuna swala, kuna simba. Yote haya ni kazi ya mama.